Tulia kidogo. Unaingia kazini, unaona maana huyu maneno maneno hivi, unaona maana kuna hiki hiki, unaona maana huyu kasema hivi. Kumbe usiku wa manane wametuma roho ya faraka, afurugane na hawa, afurugane na mkuu yule, afutwe kazi, asiinuke. Yeye mwenyewe, ngoja tuseme mchana leo. Wametupa majina kuvuruga, sasa watavurugiwa wao. Mwaka huu watakoma, watashangaa tunainuka kishindo. Haya ya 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 ya, watashangaa kwa kishindo. Tunaenda, tunashinda zaidi ya kushinda, tunainuka zaidi ya kuinuka, tunashinda zaidi ya kushinda. Sema amen, sema amina. Kishindo iwe hivyo, ubarikiwe. Sema amen, sema amen. Hivi ulimwengu wa roho tayari wanaanza kuvurugana, wanaanza kuvurugana. Maandiko yanasema na tuwachafulie usemi wao, manake usemi wao wale waadui, wale washirikina wanaovunja nazi kila siku kwa ajili yako, wanasema uchafuliwe, lakini leo tutawachafua usemi wao, wakavurugane wao kwa wao, ili mchana leo utukufu wa Mungu unapopita ndani yako, lazima yale yaliyotamkwa mabaya juu yako yatarudi kwao wenyewe. Hapa ndipo ninampenda Yesu, hapa ndipo ninampenda Yesu. Kama kuna watu walifungwa anga zao, ninafungua anga yako ulimwengu wa roho, nafungua anga yako ulimwengu wa roho. Walifunga kazi yako kwenye anga, ninafungua ulimwengu wa roho. Alafu Yesu anapita mchana leo, ninamruhusu aingie kwenye anga lako, kwa kuwa Yesu ananisikia siku zote, nami natamka ingilie kati kwenye anga lako, lile anga la kukutana watu sahihi kwenye kazi yako, Yesu akufungulie lile anga la kukuletea kazi, lile anga la kukuletea wateja kazini kwako. Yesu alifungue lile anga, alifungue lile anga, alifungue lile anga, alifungue lile anga, achilie utukufu wake, utukufu wa kishindo, utukufu wa kishindo, utukufu wa kishindo, utukufu wa kishindo, utukufu wa kishindo. Wakati nahubiri hapa tayari ninaona ulimwengu wa roho wanapita kwenye anga lako, wanapita kwenye anga la imani yako, wanapita kwenye anga la kazi yako, wanapita kwenye anga la ndoa yako. Waliokuvuruga wanavurugiwa, waliokuvuruga na kuvurugia, waliokuchafua sasa Yesu anatia utukufu. Oh, habari zako zitatangazwa, usemi wako utatangazwa, ushuhuda wako utatangazwa. Sema amina kishindo, ili sifa za Yesu zivume. Ninatangaza jioni leo, hata kwenye madhabahu hii, waliosema tutasimama, tutasimama. Mama utasimama, tutaziendea miliki zetu kwa utukufu wa Yesu Kristo. Utaendea utukufu wake kwa utukufu wa Yesu Kristo. Waliosema utainuliwa, waliosema kanisa la Bwana litainuliwa, habari zake zitaenea, sifa zake zitavuma, zitavuma, zitavuma. Pembe zote kuu za duniani zitatangaza. Sema amina, kishindo litangazwe. Sema amina, kishindo itangazwe. Sema amina, kishindo itangazwe. Sema amina, kishindo itangazwe. Sema amen. Wengine wanasema historia yako itaishia hapo tu, huduma yako itaishia hapo tu. Mimi nakataa hii huduma itaishia hapa tu. Wazungu wataokolewa, Wachina wataokolewa, Wachina wataokolewa, Waarabu wataokolewa. Hii injili inapenya mpaka kwenye anga. Wataka wasitaki itaenda, wakiziba chini itaenda kwa njia ya upepo, hata kwenye anga. Wataka wasitaki, injili ya Yesu itaenda na watu wataokolewa, na watu watafunguliwa, na watu wa Mungu wataokolewa, watauona ushuhuda wa Yesu Kristo. Nasema huduma itatangazwa, habari zikaenea, Zitaenea kama vile jina la Yesu lilivyoenea, ushuhuda ulivyoenea, na kwenye madhabahu hii itaenea. Moja cha muhimu ambacho adui anakifanyaga juu ya watu ni pale Mungu anapofanya ushuhuda, shetani huwa anazuia. Akizuia ili wasimwamini Mungu wako, kwa sababu watu wanakuja wengine kwa njia ya ushuhuda. Mungu kama amemponya huyu, na mimi naenda mahali hapo.